Inawezekana hukulishuhudia hili katika shughuli zako za kila siku, lakini takwimu zilizopo zinaonyesha mzunguko wa fedha ulikuwa mkubwa mwaka uliopita ikilinganishwa na mwaka 2022. Kati ya Januari hadi Novemba mwaka 2023 kulikuwa na mwenendo chanya wa mzunguko wa fedha ambapo wastani wa ongezeko lilikuwa ni asilimia 13.8. Hii maana yake ni kuwa vyuma vililegea zaidi mwaka 2023. Kwenye ripoti ya Benki Kuu ya Tanzania inaonyesha Novemba mwaka 2023 jumla ya fedha za ndani zilizokuwa kwenye mzunguko wa uchumi nchini na nje ya nchi zilikuwa na thamani ya shilingi trilioni 43.58 ikilinganishwa na shilingi trilioni 38.33 kipindi kama hicho mwaka 2022. Kwa mujibu wa BOT, kati ya fedha hizo zilizopo kwenye mzunguko, shilingi trilioni 10.14 ni fedha za kigeni na zilizosalia ni sarafu za ndani ambazo zipo kwenye maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na akaunti za miamala na fedha taslimu zilizopo mifukoni mwa watu. Ripoti hiyo inayoangazia mwenendo wa kiuchumi wa kila mwezi inaonyesha Novemba mwaka 2023 fedha zilizozunguka mifukoni mwa watu zilikuwa na thamani ya shilingi trilioni 6.3 ikilinganishwa na Novemba mwaka 2022 ambapo mifukoni mwa watu kulikuwa na shilingi trilioni 5.6. Kwa makadirio ya idadi ya watu milioni 63 mwaka 2023, ina maana katika kipindi husika kila Mtanzania alikuwa na wastani wa shilingi 100,000 mbali na fedha zilizopo kwenye akaunti za miamala na uwekezaji wao kwenye masoko ya fedha, akiba zao zilizopo akaunti za nje ya nchi.